Waswahili wanasema siku zote maskini akipata naishia hapo hapo. Passion. Tumeona mwendelezo wa kile Yanga wanachokifanya, lakini mimi kwa hii naichukulia positive sana. Nawapongeza sana kitengo cha digital cha Dar es Salaam Young African. Unajua hii ni kwa sisi watu wa habari tunasema ni maudhui, lazima ukae kuweza kutengeneza kitu kipya siku hadi siku.
Ndio maana kuna watu wanatafutwa sana wa digital content creator.
Yes, yes.
Yaani ukiwapata watu wa design hii wanakutengenezea kitu kiwe kina thamani maradufu. Kwa hiyo wanachokifanya Young Africa si kutangaza tu matokeo, lakini pia kuna kitu wanakipata kupitia YouTube zao, channel, Instagram zinazidi kukua.
Yes.
Kwa hiyo wanaweza kutengeneza ukubwa wao kupitia club. Young Africa walichelewa.
Na jina la timu inakuwa halidumai.
Yaani kiufupi tuweke tu wazi kwamba Young Africa walichelewa sana katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hii nguvu wanaitumia kwa ajili ya kuweza kufika kule ambako wenzao wamefika. Kwa hiyo kuna hatua fulani ambayo waliachwa na Simba, lakini hizi hatua ndio zinawafanya Young Africa kuwa katika huu bora ambao wako nao kwa sasa. Kwa hiyo kuwa na ubunifu wa design hii umekuwa ukipelekea vitu vingine kuwa sasa tunasema in equal, yani viko katika balance sawa. Sasa hivi shabiki wote wa Simba akipita barabarani akikuta bango la Yanga na sonya.
Inakera.
Ah, nao mpaka huku. Umeona? Akipita na sehemu labda apita mpaka huku. Yaani ukipita Morocco utalikuta, ukipita Hassan Mwinyi utalikuta, ukipita Manzese utalikuta, ukipita Magomeni utaikuta, ukienda Kilwa Road utaikuta.
Walikuta.
Kwa hiyo wameweka kila maeneo.
Sasa leo tunakwenda kutazama mchezo wa KMC na Al Hilal pale Bunju mbele kidogo Baobab pale.
Al Hilal.
Ya, sasa kule njia ile ya kuelekea pale kwenye kona kuelekea kwenye uwanja wa Simba Mo Arena kule chuma kimebandikwa pale.
Pale pale tena.
Sasa yani na uwezo kuruka kupita.
Lazima uone.
Yani kwamba na basi lako utatoka Dar es Salaam, utatoka mjini huku kwenda
Kile kitano ni kikubwa sana.
Sasa afu unasikia tano imekuwa kubwa.
Ndio muhimu.
Afu moja ndogo.
Kamoja kama kanukta.
Yaani umekuwa wanasumbua mioyo ya wana Simba.
Alafu tatu imekuwa kubwa. Na nimemsikia hapa nani mtala nani mkuu wa kitendo cha digital anasema kwamba hii ni jela kwa Simba Sports.
Privadinho.
Yaani maana yake ni kwamba ni kama umefungwa jela ya kutokufurahi. Yaani wao kwenye furaha, unajua furaha mpaka inazidi kina. Wana enjoy.
Lakini unakubaliana na kwamba malipo ni hapa hapa duniani eh? Kuna kitu unasemaga kisasi nini?
Sasa hii kisasi al-haki.
So dakta. Sasa ishi hapo hapo.
Sasa ukisema malipo ni hapa hapa, Yanga ndio wamefanya malipo.
Na watalipwa.
Yanga alikuwa amepoteza mara kadhaa.
Unajua usiku wa deni siku zote usiku wa deni hauchelewi kukucha. Usiku wa deni hauchelewi kukucha.
Unamaanisha nini?
Sasa kwa upande wa Yanga usiku wa deni ulichelewa kukucha.
Kucha.
Lakini na wao wakajichanganya, usiku wa deni utachelewa ku.
Unajua ni muda mrefu ulipita. Ni muda mrefu ulipita sana kwa Young Africa tangu alipofungwa bao nyingi na Simba.
Sawa, hapo hapo afu tutarejea.
Yeah.